Ingawaje itammaliza, lakini anakaa nayo. Si sawa? Lakini siku and actually ukikaa ukioa, you will come to realize that women are the best advisors. Wanakuanga the best advisors. They may say something out of emotions, lakini when they are sober and you analyze something together with them, they will give you the best advice. Mwanaume ako na ile nguvu ya kurisk, haogopi, ataenda akutane huko afanye vitu, unaona? But a woman ataogopa, atakwambia hapana, na hivi je, hapana, na hivi, ai, mimi naona kama hii ita, lakini wewe unataka kusonga na kusonga na kwe. So ukipiga break kidogo, upige hesabu uone, okay, wacha tusonge, lakini nikuwe careful. Venye amesema, unajua hiyo kuongelewa tu tayari inakupatia, unakuwa careful, right? Una avoid mistakes mingi. Si ni sawa? So si ati hawasaidii, wanasaidia sana. That's why they are helpers. Ndio maana waliitwa helpers. So those are the principles of obedience. Those are the principles of obedience. Twende tuangalie prayers, giving na fasting. Sacrifice, I think tutaangalia kando baada ya hiyo. Prayers, obedience and prayers, giving na fasting. Let's look at Matthew chapter 6. The best version that has bring this out very well ni NIV version. Tutasoma almost the entire chapter, eh? Pole pole tu tutapitia. Si ni Bible study, eh? So msiogope kusoma Biblia. Hii ni Bible study. Hii si preaching ama Sunday service. So verse 1 inaanza na a very important statement that be careful not to practice your righteousness so that you become righteous. No. It is evident, it is an evidence that the righteousness of God is upon you. These are the evidences, those three: prayers, fasting, and giving. So wale watu wenye huwa wana argue about giving, eh? You know what is lacking in their Christian walk. And that is the righteousness of God. When you have the righteousness of God, you will have the grace to pray, the grace to fast, and the grace to give. Si sawa? Na tutaona the types of giving. Eh? So, when we go to verse 2, inasema when you give to the needy, hiyo ni giving to the needy. Si sawa? Tunaanza na giving to the needy. Do not announce with trumpets as the hypocrites do in the synagogues and on the streets to be honored by others. Unajua during that time walikuwa very funny. Pharisees, they had siku zile za kupeana. Unaona kama Waislamu venye wanakuwa na siku za kupeana. And they do it, wanaifanyanga vizuri sana actually. Waislamu wame keep a lot of Jewish culture in them because the Jewish culture is a Middle Eastern culture. Na Waislamu wana practice the Arabic culture. Si ndio? And the Jews of course are from Jerusalem and Israel. Na Muslims, they are from Saudi Arabia. Mecca iko Saudi Arabia. They are the headquarters of Islam ni Saudi Arabia. So they believe that this guy anaitwa Ishmael ndio alienda aka set up camp huko. But the temple that they use, hiyo Mecca na nini, they believe Abraham ndo alijenga. Hata sisi as a church tukienda kutembea kwa children's home, I don't like watu wa media huwa nawapea very strict instructions. Don't take photos when you're giving something.
Take photos tukicheza, tukifurahia, chukua video tukiimba, tukicheza games, tukifurahia. Lakini when it comes to giving, don't take any photo. Hiyo wacha Mungu aone. Si sawa? Because even as much as Biblia imesema that usi-announce, also you are dehumanizing that child. Ateto yako amefurahia sana. Yaani ameona Mungu ametembea. How will it be? It is very dehumanizing. Unaona? And these are angels, bana. Hao ni angels. These are people who are going to become very big people. Eh? And siku moja maybe they will study together with your children. Ama they will work together with announce. Mkono moja ya pande hii isione kenye pande hii inapeana. Si ni sawa? Na sometimes you may be given maybe some money from a donor so that you can support some group of people. Eh? And of course, donors wanataka evidence, right? So what you do, those ones that you are giving, you can take photos zenye unapeana, but send them privately to the donors. Don't announce on Facebook, on social media. Unaona? Saizi Facebook, Twitter, ndio hiyo kupiga honi na kushout ya siku hizo ya synagogue. Right? Ingekuwa ni siku hizi, hawangeenda wakipiga kelele. Si utakaa mwenda wazimu. Eh? Wangeweka wapi? Facebook. Sawa? Mimi naonanga wachungaji wakifanya hivyo. Nasema kimungu siwapatie tu hiyo ufunuo. Waache kufanya hivyo tafadhali, because you are dehumanizing these people. Utawamaliza. Verse 4 ama verse 3, but when you give to the needy, do not let your left hand know what your right hand is doing. That is about giving to the needy. Si ni sawa? So, twende kwa prayer number 2. And when you pray, do not be like the hypocrites, for they love to pray standing in the synagogues and on the street corners to be seen by others. Truly I tell you, they have received their reward in full. Si ni sawa? But when you pray, go into your room, close the door, and pray to your Father who is unseen. So the posture of prayer. The posture of prayer. Are you praying ndio watu wakuogope? Ama ujulikanange wewe ndio una movingi mountains huku? Eh? Wewe ndio unatetemeshanga principalities hii mtaa. Na maisha yako haireflect maombi yenye unatuannouncia. Unajua you shall know them by their fruits. Si ni kweli? Yes. Eh? When human beings become your audience, they are the ones who are going to answer your prayers. Right? When human beings become your audience, get that very clearly. They are the ones who are going to answer your prayers. But when God the Father is your audience, He is the one who is going to answer your prayers. In our current setup, unajua nimetembea makanisa mob. I've done a lot of research kwa different churches. Kuna kanisa ukienda wanakuwa